Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo katika Umoja wa Mataifa, tutaelekea nchini Uganda kuangazia madhila ya ugonjwa wa COVID-19 kwa wakimbizi, hususan wanafunzi wanaosoma nje ya kambi ya Kyangwali. Na leo katika neno la wiki, je, wewe unasema kipenga au kipyenga? Basi hilo ndilo somo letu la leo katika kujifunza Kiswahili, na mchambuzi wetu anatoka Tanzania. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 2 mwezi Julai mwaka wa 2021. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo Ijumaa, ambapo katika mada kwa kina tutaelekea nchini Uganda ambako mwandishi wetu nchini humo anaangazia madhila ya ugonjwa wa COVID-19 au corona kwa wakimbizi, hususan wanafunzi. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limeanza tena operesheni zake za kusambaza chakula jimboni Tigray nchini Ethiopia baada ya kusitisha wiki iliyopita kutokana na mashambulizi kutoka katika jeshi la nchi hiyo. Tayari shirika hilo limepatia msaada wa chakula takriban watu 10,000 katika eneo la Adi Nebred. WFP inakadiria mpaka kufikia mwishoni mwa wiki hii itakuwa imewafikia watu 30,000 walioko kwenye hatari ya kukumbwa na njaa na watatoa chakula cha msaada na lishe kwa watoto walio na utapiamlo. Zaidi ya watu milioni 3.8 wakiwemo watoto milioni 2.1 wanahitaji msaada wa kibinadamu nchini Niger, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Idadi hii ni ongezeko la asilimia 30 ikilinganishwa na mwaka jana 2020, ambapo migogoro isiyoisha, kuhamahama, ukosefu wa chakula, utapiamlo, magonjwa ya mara kwa mara ya mlipuko, mafuriko na ukame vinaelezwa kuwa ndio visababishi vya uhitaji huo. Na Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Volkan Bozkir amehitimisha ziara yake ya siku 4 nchini Kenya na kuipongeza nchi hiyo kwa kuendelea kuwa mwenyeji wa wafanyakazi wengi wa Umoja wa Mataifa hata katika kipindi cha janga la COVID-19. Jiji la Nairobi nchini Kenya ni mwenyeji wa ofisi kubwa za Umoja wa Mataifa, kando na makao makuu ya Umoja wa Mataifa yaliyoko NewYork, Marekani, pamoja na Geneva, Uswizi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni neno la wiki, tutapata uchambuzi wa neno kipenga. Usibanduke.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to NewYork and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na vile vile katika televisheni wa shirika katika nchi mbalimbali, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Tunaelekea nchini Uganda ambako mwandishi wetu John Kibego amezungumza na wanafunzi wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambao wanapitia changamoto katika mji wa Hoima baada ya usafiri kutoka wilaya moja hadi nyingine kufungwa ili kudhibiti virusi vya korona kusambaa.
Hapa katika mji wa Hoima nakutana na wakimbizi kutoka kambi ya wakimbizi ya Kyangwali. Ndugu yangu, habari za mchana.
Habari ni nzuri. Kwa majina ninaitwa Tulinai Wilson kutoka mkambi ya Kyangwali. Kwa sasa niko hapa Hoima. Lockdown ilitukuta Hoima. Tulikuwa kwa masomo wakati walifunga masomo, basi leo hakuna cha kufanya kwa sababu tulikuwa huku na tuko na somo. So lockdown ilitukuta huko Hoima, basi tuko nasumbuka tu mu lockdown.
Mnapata vipi chakula?
Kupata chakula tunakitosha mkiangwali. Ni kwanza enda Kyangwali, unapata chakula unarudia huko.
Sasa barabara zimefungwa, mnakwenda aje?
Sasa ile ndio shida basi. Hakuna jinsi ya kwenda kuleta chakula Kyangwali, hivi ni kusumbuka sumbuka tu. Ni mashida sasa.
Wazazi wenu wako hapa mjini wanafanya nini kingine kupata pesa?
Hakuna tu pesa ni kutoka Kyangwali.
Okay.
Ungependa nini kifanywe kuboresha maisha ya mkimbizi?
Kwa wananchi wa Uganda, sisi na sisi ni watu, sio vidudu. Tunaomba popote utamkuta mrefugee muone kama mwenzako, usimuone kama kidudu vile. Basi msaada tunaomba mtusaidie kwa kila chote tutakachowaomba, mtusaidie kwa sababu na sisi mpaka tu tuko natafuta maisha. Kama kule Kyangwali land samba wamezigawanya hivi, tunabakia na masambu kidogo, kupata chakula pale ni shida.
Yeah. Okay. Umewahi kusaidiwa na mwananchi yeyote kama kwa shule hapa?
Kwa shule wanatusaidia tu kama marafiki tu.
Acha nizungumze na ndugu kakangu mwingine hapa kisha nitarudi kwako baadaye. Kakangu, habari za mchana.
Ni mzuri.
Jina lako?
Jina langu ni Eric Ivan kutoka kwa kambi ya Kyangwali na niko hapo kwa kuelezea shida zetu huko kwa Kyangwali. Shida ambazo tunazo, shida ya kwanza, chakula ni kidogo. Pesa ambazo wanatupatia hazitoshi, ni pesa kidogo sana. Hivi nastahili waongeze pesa, hiyo ni kidogo sana, waongeze.
Unawapa ngapi na ungependa ngapi?
Wanatupatia mtoro moja na 2,000
12,000 karibu $4 hivi.
hivyo ni kwa mwezi moja, na ningetaka at least kama mtwaro 2
Kwa mwezi? 20,000.
kila mtu. Lockdown imenikuta huku Hoima, vitu ni vigumu kwa kuwa chakula tunatosha huko kwa kambi. Huku hakuna chakula yoyote, barabara zinafungiwa, vitu kama hivi, na shuleni wamefunga, saa hii hakuna kusoma. Yeah.
Ulisikia namna gani siku ambapo rais alisema hakuna kutembea, shule zifungwe?
Nilisikia vibaya sana kwa kuwa sisi tuko sekondari ya kwanza, tunaishi humo kabla miaka 2, so vitu kama hivyo hatusikii vizuri.
Oh.
UN sasa hivi nawasikiliza. Natuma ujumbe gani kwao sahihi? Kama unamuona Antonio Guterres unamwambia nini sahihi?
Nikipata nafasi hiyo naweza kuwaelezea shida zetu zote huko kwa Kyangwali kwamba na shuleni huko Kyangwali tuna shule moja huko, hiyo ni Kyangwali SS, ndio moja tu, tena watoto ni wa mingi sana, na ndio maana sisi tuko hapa, watoto ni wengi.
These families, let me talk to my sisters. Actually, I don't only that the eggs have been too bad, but I want is
Asanteni sana ndugu wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tunawatakia kuendelea kujikinga dhidi ya COVID-19 kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba tatizo lipo duniani kote. Baada ya kuzungumza na wakimbizi hao, msikilizaji, nimezungumza na Bwana Idi Mugenyi. Ndugu yangu, habari za mchana.
Alhamdulillah, salama.
Maisha yanakwenda namna gani saa hii baada ya vikwazo vilivyowekwa kudhibiti COVID-19 kwako binafsi?
Hata mimi nikiwa napata chakula, lakini watu wenzangu wengine hawajapata, sipati furaha kweli. So kwa hivyo maisha ni magumu. Na kwa watu wengine wa raia wa Uganda na wakimbizi, na wao wako kwa maisha magumu, wengi hawana kazi, namna ya kusafiri imekuwa ngumu, na namna ya kupata matibabu, wengine hawana namna ya kwenda hospitali, wale wenye wako na virusi vya HIV wanahangaika pia. Maisha ni magumu kutokana na vikwazo.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema kwamba ni heri wakati maadhimisho yamemalizika yale ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya wakimbizi, watu waangazie zaidi swala la kupeana, kujifunza kutokana na yale yaliyopita na kupona majeraha ambayo tumepata kutoka nyuma huko. Wewe unaona kauli mbiu hiyo imekuwa na maana gani?
Kusaidia mtu haimaanishe ukuwe tajiri au kuwe na vitu vingi. Unaweza ukasaidia mtu kutokana na kile kidogo nye uko nacho. Kwa kidogo una share na mwingine, unamsaidia namna yoyote, na sio kumlipa, kumupa hela au chakula. Unaweza kumsaidia mtu kumpatia sehemu ya kulala, unaweza kumsaidia mtu kumwelekeza sehemu anaenda, unaweza kumsaidia mtu kumupa hifadhi, Unaweza ukamsaidia mtu kumpokea vizuri na kumlinda na kuongea naye vizuri, hiyo yote ni msaada. Lakini muhimu ni kumuonesha yule mtu wewe uko pamoja naye na uko tayari kumsaidia. Waganda wenzangu, naomba wasaidie hao watu kwa sababu wewe wenyewe hawajataka, hawajapenda kutoka kwa nchi yao, hawajapenda kuwa wakimbizi, na wao ni binadamu kama sisi. Kwa ukweli wanafaa wapate usaidizi namna yoyote tunaweza. Tuwaone kama wenzi wetu, they are fellow Africans and fellow human beings, wanafaa wapate usaidizi.
Shukrani sana John Kibego kwa makala hiyo, na shukrani kwa raia wa Uganda ambao wanaonesha moyo wa ukarimu kwa wakimbizi. Na sasa ni neno la wiki, ambapo mchambuzi wetu leo Onni Sigalla, mhariri mwandamizi kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania BAKITA, anachambua maana ya neno kipenga.
Kipenga ni kile kifaa ambacho wengi tunakiita filimbi au kinachotoa sauti kali baada ya kupulizwa, ambacho hutumika katika mchezo wa mpira, lakini pia unaweza kukitumia hiki kifaa katika ngoma, kwaya au wakati mwingine hata kutoa hadhari ya jambo fulani. Kile kinaitwa kipenga na sio kipenga. Unaweza ukasema kipenga au filimbi.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa uchambuzi huu, ambapo nami hapa kipenga kimelia nitamatisha habari za UN hadi wiki ijayo. Lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na vile vile unaweza kutoa maoni yako kwa kujaza dodoso liloko katika wavuti wetu. Na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia mwisho mwema wa wiki na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.